Jina mimi naitwa Thomas Ondabu Obure. Hapa ndio nyumbani, tumesaliwa hapa. So hii ndio daraja tunapitia tukienda shule ya Mombasa, Igorera, Kemoreko na Bombaba. Hii daraja tumekuwa tukipita tangu tusaliwe, iko hapa. Inaharibika, tunaweka miti, inachukuliwa na maji, tunaleta miti ingine tunaweka. So nilikuwa nafukisha mtoto, mtoto akaniambia naweza fuka. Siku ya kwanza nikamshika mkono nikampeleka mpaka ng'ambo, jioni akafuka mwenyewe. Sasa mimi wakati nilikuwa nikafurahia vile anafuka mzuri. Juu watoto wetu tunawafundisha kuvuka daraja, juu hiyo ndio maisha ya kila siku tunapitia kwa hii daraja. So wakati alifuka nikamshika video nikaweka kwa TikTok. Sikujua inaweza leta watu kiasi. So saa hii nimeona Eric Omondi amekuja, amejitolea kutuwekea daraja ikue mzuri, mtoto apite mzuri. Sasa nafurahia na nashukuru kwa Eric Omondi na kwa watu wote wenye wanaendelea kufanya kazi.
Pengine wito wako kwa serikali ni upi?
Wito wangu kwa serikali, sana sana wanasiasa, wakiwa wana kampeni wanakuja mpaka hapa kwa daraja. Wanasema mkinipitisha nitatengeneza hii daraja. Akipita hatumuoni mpaka raundi nyingine tena. Kama sasa watakuja 2026 watasema hii daraja tutatengeneza. Ukimpigia kura tena anaenda mpaka 2031 tena anakuja. Sasa imekuwa hivyo tu, hivyo tu. So naambia wanasiasa vitu kama hizi wasaidie watoto. Mtoto saa zingine unaweza kuwa hauko karibu, umeenda labda mahali ingine, ama wamefunguliwa shule mapema, akuje mwenyewe afuke. So in case akifuka mwenyewe asianguke ndani. So ndio maana tunajaribu kupitisha watoto tukiwaangalia, ndio tukiwafundisha, ndio in case akipita kama hakuna asianguke ndani.
Hatari ambazo mnapitia wakati huu ambao mvua ni nyingi zinapita.
Hatari tunapitia hapa, saa zingine unakuja unatoka soko unafika hapo unapata mto imechukua hii daraja. Unakuta imeenda, maji imekuwa mingi mpaka imebeba daraja imeenda. So inabidi uende kuzunguka mbali huko mpaka Lionyiego, uende kupita uingie ndani. Kitu kingine wamama wanapita hapa na kwenda soko na chakula wenye wamepika kwenda kuuza. Kama mvua imenyesha anateresa, kama mama mwingine aliteresa githeri ikaanguka ndani yote na ndizi. Ikaanguka akarudi nyumbani. Hizo ndio vitu tunapitia, lakini sasa sisi tunashukuru kwa Eric Omondi juu tunaona sasa ametusaidia.
Labda kuna baadhi ya watu waliokuwa wanasema kwamba ilikuwa ni hali ya kuogopa sana. Sijui ulihisi namna gani wakati ulikuwa tayari kwenye upande mwingine unarekodi mtoto akipita tu kwa daraja. Wengine walikuwa wanasema kwamba ni hali ya kuogopesha.
Mimi nilikuwa nimeona akipita hivyo karibu miezi 6 nyuma. Alikuwa amepita tangu Disemba, Novemba. Unaona pale wanafulia nguo pale. So wanafukanga na mama yake wanaenda kufua nguo huko. So anapitanga. So mimi sikuona kama kitu ya ajabu. Juu ni kawaida, hata asubuhi tulikuwa hapa watu wengine size yake wanapita. So mimi niliona tu kama kitu ya kawaida. Sikujua kama inaweza enda kuleta hii watu yote.
Na leo sasa unahisi namna gani kushuhudia watu wote ambao wamefika hapa? Wajua ni kwa sababu yako kwanza, mara ya kwanza, kwa sababu wewe ndio uliyerekodi video kwanza. Unahisi namna gani?
Hata sijasikia njaa. Tangu asubuhi sijakula kitu, lakini nasikia kama nimeshiba. Juu naona kama ni maajabu. Naona kama ni maajabu. Watu yote wamekuja, na kazi inaendelea. Yaani nafurahia sana. Nasikia yani sisikii vile naweza sema.
Siku ya jana kuna sehemu ya kwanza ambayo Eric alikuwa ameenda kabla afike hapa. Sijui wakati uliona ile video ya kwanza pale, wewe mwenyewe ulikuwa umehisi namna gani? Kwa sababu wewe ndo baba sasa ya yule mtoto.
Nilisikia vibaya. Unajua bahati ya mtu ni ya mtu. Ile mtu aliona hii video ya mtoto akakadanganya Eric wakampeleka pale. Hata ile daraja pia inafaa kutengenezwa, sikatai. Lakini sasa walitumia picha ya mtoto yangu kupeleka kwa daraja yao. Wangesema kwamba wangeambia Eric tengeneza hiyo na sisi yetu ni mbaya. Lakini wakati niliona wameweka, alafu wanadanganya wanasema hii mtoto ndio alikuwa anavuka daraja, ndio alienda viral. Baadaye mwisho ya ile video wanaweka picha ya mtoto yangu na sio yeye hapo. Hapo niliona vibaya kwa sababu walitumia mtoto wangu mahali ambapo sio mahali alikuwa anapita. Lakini watu ni mzuri, walireact kwa Facebook wakamwambia sio hapo. Usiku jana jioni Eric akakuja mpaka hapa Akaconfirm daraja ndio hii, yeye mwenyewe akavuka, akaona zile neti za, akaona kila kitu, akasema wenyewe ni hapa. Lakini sasa mimi nilikuwa naomba wale pia wa Mungu akifanya mzuri na ile nayo itengenezwe. Juu naye alikuwa anajaribu bahati.
Na pengine hiyo daraja ni hapa karibu ama?
Hata hatuijui iko wapi. Tunasikia hiyo jina, sijui hiyo daraja iko sijui Nyamira, sijui ni wapi.
Nyambati.
Hiyo kijiji Nyambati hata sijawahi sikia. Mama ngetasike. Sijui ni iko pande gani.
So baba, hapo mwanzo umesema kwamba mnafunza watoto kuvuka ndio mnawaachilia sasa wanaenda shule. So tuseme wanakijiji wote wanawafunza kuvuka, alafu hapo baadaye wanaanza kujipeleka wao wenyewe shuleni.
Mtoto akiwa mdogo tunamleta, unamshika mkono. Sasa ile unaenda na yeye, unamwachilia, unatembea na yeye, ukiona tetemeki unajua amejua kuvuka. Sasa akienda akifika grade 1 au hiyo anavuka mwenyewe.
Na huyu mtoto Anya ni ako miaka ngapi?
Miaka 4.
Ako grade?
Alifika miaka ndiye anaanza shule.
Ndiye ameanza.
Pre school, Ndiye alianza Monday. Vile walifungua shule ndiye alianza pre school. Sasa ndio ameanza shule.
Pengine wito wako kwa wazazi ni upi?
Wito wangu kwa wazazi, mtoto akivuka kama ni mdogo, kaa nyuma yake. Juu hata hiyo siku nilishika video, sio nilikuwa mbali. Na hii mto tunaogelea, sisi tunajua kuogelea, tumelelewa hapa. So kama ni mdogo unaenda na yeye, unaangalia, unamchunga. Ukiona amejua, sasa ndio anavuka mwenyewe.
Thank you.
Wanaume tokeni. Na kama nakataa. Thank you.